Kwa kuwa Isa bin Mariam ni mtoto wa Mariam kulingana na mujibu wa Qur'an. Basi Qur'ani inamtaja baba yake kwa sababu tumeambiwa kwamba yule ajuaye baba ya mtoto ni nani? Ni mamaye, sio? Sasa hii Mariamu katika mujibu wa Qur'ani kuna pale ambapo amesema baba yake. Ningependa nijibiwe hili.
Swali limewekwa sawa katika ama kulingana na Qur'ani, baba wa Yesu ni nani? Dakika 5 mwalimu Sasaka.
Kwanza nafikiria kulingana na swali ambaye imeulizwa na Frank, nafurahi sana kwa sababu wameelewa kwamba hakuna siku Mariamu alisema kumwambia Yesu babako ni Mungu. Kwa hivyo hiyo wameelewa. Sasa wamegeuza kwetu. Je, katika Qur'ani baba wa Yesu ni nani? Very good. Very nice question. Mungu akubariki sana. Kwa kuelewa. Kwa hivyo maana imeeleweka vizuri. Mungu hana mtoto. Sasa nataka kujua babake nani? Quran sura ya 3 aya yake ni 45. Twende.
Inasema mwalimu.
Naam.
Hapo wameelewa.
Wameelewa.
Inasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ndiyo. Ewe Mariamu, Umesikia Frank? Mwenyezi Mungu anakupa habari nzuri we Mariamu ya kuzaa mtoto bila Kumbe Mariamu hana, Yesu hana nini?
ya mume. Baba.
Kwa maana Mariamu amezaa bila Maliza.
mume. Bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake na kukwambia Zaa, ukazaa kuingiliwa.
nini? pasina Asante.
Jina lake
huyo mtoto ukimzaa jina lake
ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Basi imeeleweka. Frank, Yesu hana baba. Qur'ani 112 aya yake ya kwanza mpaka ya 4.
Inasema.
Na
ngoja kwanza niipate.
Tembea haraka haraka.
Ndio hivyo mwanangu.
Na mwita Bilal bin Rabah kutoka Ethiopia. Twende.
Inasema hivi.
Na Ndio.
112. 1 mpaka 4 sema.
Sema.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Asante.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio. Lam yalid
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huyo ndio Allah. Maliza.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Huyo ndio Allah. Anaumba anavyotaka. Mbingu ilisema ziwe na ikawa. Kitabu cha Luka 1:26.
1:26 Luka.
Yesu hana baba. Amezaliwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu, kun fayakun.
Inasema hivi.
Na ndio
mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Mwezi wa sita malaika ama Angel Gabriel ametumwa na Mungu kwenda Galilaya.
Jina lake Nazareti.
Asante.
Kwa mwanamwali bikira, aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
ndio ndio jina lake bikira huyo Twende.
Akaingia nyumbani kwake, akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe.
ndio ndio
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Twende. Salamu hii Twende.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
usiogope Mariamu, Ndio.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, na huyo mtoto jina lake Yesu.
na jina lake utamwita
Utabiri wa kwanza, Yesu Mariamu anaambiwa ukizaa mtoto utamuita Kumbe Mariamu anajua mtoto ni nani?
Yesu. Yesu.
Endelea sasa utabiri wa pili.
Utabiri wa pili nasema
huyo Yesu sasa atakuwa mkuu, sio wewe Mariamu utamuita, no,
atakuwa mkuu, ataitwa, ataitwa mwana wa aliye juu.
Hadi sasa hao watakuja kumuita baadaye ni nani? Mariamu ameambiwa mtoto ni Yesu, lakini baadaye atakuja kuitwa mwana wa Aliye juu.
Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha baba yake Daudi.
Na Bwana Mungu cha nani? Sasa hao watakuja kumwita Yesu mwana wa nani baadaye ni kina nani? Au mjui nini?
Mpaka leo hawajatuambia.
Marko 3:11. Hii andiko mmeka hayo mapaso akija hapo naipita kando.
Wanaleta ujanja.
Yusufu ameitoa, mimi nimeitoa na irudia tena. Twende.
3:11 kitabu ni cha Marko.
Ndio. Yaani malaika anatabia asema Mariamu kizaa mtoto mwite Yesu, full stop. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa. Swali, wenye kuja kumuita nani? Twende.
3:11 anasema na pepo wachafu
Pepo wachafu ni kina nani?
kila walipomuona, yani majini,
Pepo wachafu kina nani?
yani majini wale wabaya tena wachafu.
Wale mashetani. Alafu mapaso akiingia kanisani, pepo toka, pepo toka kwa jina la Yesu. Toka. Anatoka aende wapi wakati wako nyumbani?
Anatoka nani kwake.
Na ako home. Mnatoa shetani wakati ako nyumbani. Pepo wachafu.
Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe wewe ni mwana wa Mungu,
Ehe. Walipomuona Bwana Yesu wakisema, ehe, ndio wewe Yesu, wewe Yesu. Kumbe mapepo wachafu wa shetani watakuja kumwita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu,
Wakristo alipokuja wakasema Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
Kumbe Wakristo na pepo wachafu imani ngapi?
Moja, ngoma ni moja, chumba ni kimoja.
Utaenda motoni. Frank, toka huko, hama mapema, chukua jini ya Bilali. 2:11 Ufunuo.
2:11.
Huyo shetani wazee tumkemee kabisa. Twende.
Wewe mtoto utafanya wasije kesho.
Nabomoa.
Inasema hivi 11 twende 12.
Na twende moja kwa moja.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo ninayo aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, ndipo kanisani, kanisani, kanisani.
Twende. Asante. Twende. Wapi? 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 Kuna nini?
Hapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Cha nani? Allah, sasa pasta ukimfukuza shetani nyumbani kwake aende wapi? Pepo toka. Na ndio unaona msikitini watu tufukuze shetani because hakuna. Lakini kanisani lazima mfukuze. Na kila Jumapili ukifukuza, next Sunday mnamfukuza. Anafanya nini huko?
Anarudi.
Ndio anaamini Yesu mwana wa Mungu, mkachukua imani yake because kiti yake iko huko. Mbarikiwe sana sana.